أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. قال تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. صدق الله العلي العظيم. آمنا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Unwani ya maudhui ambayo nimeipangilia kwa usiku wa leo, thaqafatul ihbat wal hazima an-nafsiyya fil umma au fil mujtama. Katika aya ambazo nimetangulia kuzisoma zipo katika Suratul Baqara kuanzia aya ya 246 mpaka 249, zinaeleza kisa cha Banu Israili walivyomtaka mtume wao amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili awaruhusu kwenda kupambana na adui yao. Lakini mtume akawaambia, nahofia nisije nikamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha mukashindwa lile mulilolitaka kuweza kulitekeleza. Wakasema la, kwa nini? Kwa sababu tumedhulumiwa, tumetolewa majumbani mwetu. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwenda kupambana na adui yetu. Hapa kuna misingi kadhaa tunaweza tukaipata, au kuna mambo kadhaa katika hizi aya ambayo ni muhimu mtu ayazingatie mambo kama haya. Kwanza kabisa, yule mtume alipomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ombi lao likakubaliwa, akawaambia kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemtumiliza Talut kuwa ndiye awe kiongozi wenu jeshini, kwa sababu ilikuwa ni kwenda kupambana na Jalut. Na amewaambia kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, Mwenyezi Mungu amemtumiliza Talut kuwa ndio awe maliki, yani ni kiongozi katika jeshi. Qalu anna yakunu lahu almulk, wameshaambiwa kwa kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasema kwa nini awe ni yeye? Kwa sababu kwanza wamekataa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaanza kuinakish kwa kuwa haiwezekani. Kwa sababu gani haiwezekani? Kwa sababu wao wana viegezo vyao ambazo wanazitegemea kwa kuwa kiongozi ni lazima awe nazo. Wasema anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal. Kwa sababu katika fikra zao au katika yale mazingira wanayoyaishi, Kiongozi ni lazima awe amepewa uwezo wa mali, kwa maana ni lazima awe ametoka katika zile familia za kitajiri, awe ni mtu anajiweza kimali. Lakini tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowajibu. Qala inna Allaha astafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jism. Mwenyezi Mungu amemtakasa huyu ambaye ndiye atakayekuwa kiongozi wenu. Mwenyezi Mungu amemtakasa na akampa uwezo wa kielimu. Haya matukio yalikuwa marefu, lakini mwisho yule kiongozi alipopewa, kwa sababu wafasiri wa Qur'ani wanasema huyu Talut yeye alikuwa ni kijana mdogo yani, na ilikuwa anachunga mbuzi au ni kondoo. Sasa kwa bahati bahati akatokea kwenye kile kijiji ambacho mtume alikuwa pale, na ndipo ikateremka wahi kwa kuwa huyu ndo awe kiongozi wa jeshi. Sasa yule alipopewa lile jeshi aliona zile sura na wale vile walivyokuwa wakimnakishi yule mtume, kwa hiyo akawapa mtihani. Na mtihani ndio kama hizi aya niliyotangulia mwanzo kuzisoma. Falamma fasala Talutu biljunudi qala inna Allaha mubtalikum binahar faman shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu minni illa man ikhtarafa ghurfatan biyadi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa mtihani. Watu wanaenda vitani, jua kali, wamechoka, mutapita kwenye mto na mto kama huu hamruhusiwi kunywa maji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema huu ni mtihani amewapa, msinywe maji haya isipokuwa nkupiga tama. Kwa wale wenye kupiga tama sawa sawa, lakini wenye kunywa la. Lakini wengi wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakanywa, fasharibu minhu illa qalilan minhu, isipokuwa wachache ndio hawakunywa. Sasa tuangalie haya yametokea. Kwanza walinakishi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wameshaambiwa kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemtumiliza Taluti, wakasema haiwezekani, kwa nini atumilizwe yeye na hakupewa uwezo wa mali? Wakanakish. Pili, wakaambiwa msinywe maji, wakanywa. La tatu la muhimu zaidi, walipopita mto wakaona lile jeshi la Jalut, wakasema la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudi, hatuna uwezo wa kupambana naye. Hii ndio siasatul ihbat. Hii ni siasa ya kuvunjika moyo, kufa moyo, kulemaa, kutuama au kufa kipepo kwa lugha ya kikwetu. Kwa hiyo hii ni siasa mbovu, siasa ambayo umma ukipatikana na siasa kama hii basi ni hatari, kwa sababu inafanya mpaka wale ambao wanatazama mustakbali wa umma pia wanakufa moyo. Lakini aya kama hizi zinasema wale ambao waliokuwa wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walisema la, walimuomba Mwenyezi Mungu wakasema, qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Wao walijipa moyo kwa kuwa sisi hatuna shaka, madamu tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu amewapa ushindi watu waliokuwa wachache dhidi ya watu wengi, kwa sababu hawa kilichowafisha moyo ni ule wingi wa jeshi la adui. Kwa hiyo wao wakaona sisi hatuwezi tukapambana na adui kama huyu. Lakini mbali ya hapo pia ile kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeshawaweka wao sehemu ya kuwa wao ni watu ambao hawajaingia katika ile frame ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati wowote watakapomuona adui amewazidi kihesabu, kwa zile hisabu ambazo tunaziangalia sisi kiharaka haraka, wanaona sisi hapa madamu tumezidiwa kwa hisabu hizi, basi sisi tumeshashindwa. Siasa kama hizi ni siasa ambazo hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi zilikuwepo, na ndipo wale waliosema Wakati walipokwenda katika baadhi ya vita, wakakuta jeshi la adui ni kubwa kuwazidi, wakasema nini? Idh qala ta'ifatun minhum ya ahla yathriba la muqama lakum. Wale walisema la taqata lana, lakini hawa walitumia zile zile mbinu za wanafiki, kwa kuwa leo hamna chenu, mwenda kupambana na watu ambao wamewazidi kihisabu, wao ni wengi kuwaliko, wana silaha nyingi kuwazidi, kwa hiyo mwenda kushindwa. Na ndipo wale wengine wakenda wakamwomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wa ali, inna buyutana aura, kwa kuwa nyumba zetu ziko hazina milango, ziko wazi na nini. Mtume sallallahu alaihi wa ali akawaruhusu baadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu kwa baadhi ya siku kadhaa mpaka waliposamehewa. Kwa hiyo hii ni siasa ambayo inataka kujenga umma, kuonyesha kwa kuwa ni lazima kiongozi awe ni kiongozi bwenyenye kwa lugha za kikwetu, yani kiongozi ambaye yeye anamiliki mali na ametoka kwenye zile familia kubwa kubwa zinazojulikana. Hii ndio itikadi ya Banu Israil. Banu Israila visa vyao ni vingi na walikuwa wakiwasumbua sana mitume, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii siasa akaikataa, kwa sababu kuonyesha kwa kuwa hiki kipimo mnachokitumia sio kipimo cha sawasawa. Na ndipo baadhi ya waandishi wanasema wahuna tabruzul aqliya alyahudiya alfashila, hapa inaonyesha zile siasa za Kiyahudi au ile misingi ya Kiyahudi ni misingi ambayo haina mishiko, ni misingi inayoyumba. Yaani na maana ni miti, tunaweza tukasema ni miti ambayo haina misingi. Na ndipo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikemea kuonyesha kwa kuwa la, hiko kipimo chenu sio kipimo sawa. Kipimo ni cha nini? Kipimo ni kile walichopewa na Mwenyezi Mungu cha elimu. Kwa sababu gani? Kuona yale mambo yalivyo na kuweza kuuongoza umma kuupeleka pale panapostahiki, sio kuupeleka umma pale ambapo wao wanapofikiria kwa kuwa hapa ni lazima, kwa sababu pana mali, basi sisi ni lazima tufuate mali. Na ndipo hapa anasema mfano Sheikh Jaafar Subhani anasema innal maqsuda min hadha an-naw' huwa an yatasallama fariqun min a'yani al-mujtama wa ujuhihi zimam al-hukm. Na hii tukirudi katika hata jamii zetu siasa ni hizi hizi, kwa sababu kuna siasa zile za wale wanaosema la taqata lana, wao wametamka kwa kuwa hatuna uwezo wa kupambana na adui, na wale wengine wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wakasema la muqama lakum, hamna chenu, yani mwenda kupambana na watu msiowaweza. Lakini tukirudi kwenye jamii zetu, hii siasa pia ni mbovu zaidi, kwa sababu tuna siasa pia ile ya hatuna chetu, umma umekufa, jamii imekufa, tutafanya nini? Hatuwezi kufikia popote. Hizi ni siasa. Ukikaa katika jamii zetu ndio siasa zinazoendelea, ambapo mimi mwenyewe nitakuwa nimekaa katika yale makundi au katika magrupu nikizungumza maneno kama haya, ni kama mimi nimejitoa katika jamii, na hali ya kuwa mimi mwenyewe niko ndani ya jamii. Nitakaposema kwa kuwa jamii imekufa, hatuwezi kufika popote, yani mimi ile siasa ya Banu Israil nimeikubali, au ile siasa ya wanafiki walipokuwa wakiwaambia waumini wakati wa Mtume, itakuwa ile siasa bado tunaiendeleza. Na hii ni siasa mbovu, siasa ambayo inatuletea matatizo. Na hii ndiyo siasa pia iliyompata al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi, kwa sababu wakati wa al-Imam al-Hussein alipokuwa yuwataka kutoka, na kila mtu alikuwa yuwajua uovu wa Yazid, lakini hebu tuangalie walikuwa wakimwambia nini? Kwa nini watoka? Kwa nini unaenda kupambana na yule mtu? Sasa ikiwa wewe watoka, kwa nini waichukua familia? Zile zile siasa, kwa maana wewe huwezi kupambana na Yazid, tumuache afanye vile atakavyo.
Sisi hatuna uwezo wa kupambana naye. Kwa hiyo hizi ni siasa ambazo hazitakiwi jamii yoyote. Ikiwa itapatikana na siasa kama hizi, basi jamii kama hiyo ni jamii inayokwenda kumalizika, ni jamii ambayo inakwenda kudidimia. Na ndo al-Imam al-Hussein alayhi salam, moja ya zile tafsiri ya haraka ya Imam Hussein salamullahi alayhi inasema ilikuwa ni kuziamsha hizi dhamira za umma, kwa maana ni lazima umma ubaki kwa ile, kwa kuwa nahnu nastati, ile siasa ya Imam Khomeini aliyoileta akisema ma mitawani, twaweza, kwa nini tusiweze? Kwa sababu wewe, hebu tuangalie leo sisi katika jamii zetu, jamii imefika wapi? Kisha tunapiga makelele na tunakuja pia tunachagua viongozi wenyewe wenye sifa zile zile zilizotakiwa na Banu Israili, kwa maana ni viongozi wenye fedha, wenye pesa, au waliotoka kwenye familia kubwa kubwa za kibonyenye. Mtu akiwa amekuja ni mzuri, mwenye zile sifa zinazostahiki, lakini ikiwa hana mali, hana pesa, basi sisi mtu kama huyo katika jamii zetu hatumkubali. Kwa hiyo tunaendeleza siasa zile zile za Banu Umayya, za Banu Israil, na ndizo siasa za Banu Umayya, siasa ambazo zilikuwa ni kukandamiza umma, siasa ambazo ni kumaliza umma, na adui anatafuta mwanya kama huu. Akipata sehemu yoyote kuna pengo au kuna mwanya, basi yeye anapatiliza hapo hapo. Na ndipo leo utapata mara nyingine ni mtu msomi, lakini ana fikra kwa kuwa sisi tutaweza vipi kuziendesha nchi zetu bila ya magharibi? Tutaweza vipi kuziendesha nchi zetu bila ya Amerika? Kwa maana sisi hatuwezi. Yaani mtu ni kuua jamii. Na tukiangalia hii, viongozi wetu wanatulea katika siasa hizi, na sisi tumekubali haya malezi, kwa sababu utapata wao wenyewe wanakuja wanatugawia kidogo kidogo ili tuweze kuwapa kura, na tunajua si wazuri, lakini kwa sababu yeye ana pesa za kutugawia ndo tukakubali kumpatia kura, na tunamjua ni mtu hafai. Ndo zile zile siasa za Muawiya aliponunua nafsi za watu kwa ajili ya kumpa bai'a Yazid. Sisi siasa hizi tunazikubali katika jamii zetu, na ndipo pale baadhi ya wasomi kama Muhyiddin Subhi anasema ndiyo utapata jamii au utapata katika umma kuna watu ambao wamesoma au mutakhassisun muthaqafuna bila thaqafa, kwa maana ile elimu, zile takhasusi zitakuwa zimebaki kwenye fremu ya university, zimebaki kwenye fremu ya jamiat, zimebaki kwenye fremu ya hauzat ilmia. Kwa maana ni kwenda kufundisha pale, tukirudi hazifanyi kazi zile elimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile elimu kama anavyosema, alitumia baadhi ya maneno mazuri ambayo naona nijaribu kuyanukuu. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mimma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin ajil farajahum. Asema laisa ladaina muthaqqafun, ladaina muthaqqafuna bila thaqafa wa mutakhassisuna yukarriruna ma ta'allamu min al-gharb wa laysa ladaina nitajun thaqafiyun wa ilmi wa qad yarji' dhalika ila fuqdan hawafiz. Hii kweli mara nyingine inawezekana ni kwa sababu tunakosa zile taasisi au miundombinu ya kutufanya sisi zile elimu tunazozisoma, zile takhasusi tunazozisoma ziende zikaendeleze jamii, ziende zikaipe jamii msukumo wa kuweza kufahamu yale mambo ambayo yana maslahi na jamii yetu. Kwa hiyo hizi taasisi zinakosekana.
Sasa kitu kilichobaki ni kipi? Ni kuwa sisi tunasoma zile zile fikra ambazo tumepewa na adui yetu. Na ndipo leo sisi tukirudi, ni kwa nini nchi kubwa kubwa, wewe ukienda sawasawa ni Russia, ni Amerika, ni Faransa, ni Uingereza, hizi utapata wanatoa scholarship au minah dirasia zile za kila mwaka, wanachukua wanafunzi kutoka Afrika kila mwaka wanawapeleka kule. Kweli alhamdulillah, wanafunzi wanafaidika, vijana wanafaidika, wanaomaliza kidato cha sita au ni kidato cha nne kwa Kenya wanafaidika, wanakwenda kuzipata hizi kozi, lakini ndo utapata kozi zenyewe zinabaki kwenye ile ile frame ya university. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka tubaki katika yale yale mazingira ambayo tumepangiwa na Banu Umayya, yale yale mazingira ambayo walikuwa wanayataka Banu Israili, kwa kuwa sisi hatuwezi mpaka wao. Na hii inatufanya sisi tulemae. Kwa nini sisi siku zote tunajiuliza, kwa nini mababu zetu waliweza sisi tusiweze? Ni kitu gani? Sisi inaweza kwa kweli tuna wasomi wakubwa, maprofesa, madokta, mahujjatul Islam wal muslimin, maayatullah, tuko nao, lakini kwa sababu tumebaki kwenye zile fremu ndogo, hatukutoka kwenye hizi frame, hatukuweza kufanikiwa kama walivyofanikiwa mababu zetu, kwa sababu wao ile ile elimu ndogo ilikuwa ni elimu inafanya kazi, sio muthakafuna bila thakafa. Na ndio wao walikuwa na mila na desturi, mila na desturi ambazo zilikuwa zimetokana na Uislamu. Tukiinukia utapata mambo mingi yalikuwa yanafanyika kwenye majumba yetu, ukiona ni mambo pengine mpaka madogo madogo yanachungwa, unashangaa haya mambo yametoka wapi. Lakini mwisho tukija ukiangalia kwenye katika baadhi ya vitabu vya ahadithi utakuta kumbe hizi zilikuwa zipo, ni riwayat, kwa sababu kile kile kidogo walichokichukua walikifanyia kazi, hakikubaki kwenye fremu ya madrasa. Lakini sisi tumebakisha kwenye fremu ya madrasa, na hii ni hatari. Mimi niliwahi kugusia, sikumbuki kama ni mwaka jana au ni mwaka juzi, lakini ilikuwa niko upande wa viongozi. Viongozi wasiue nini ile nini nafasi au nini mchemko wa vijana. Yaani ni lazima viongozi wawe siku zote wanauacha umma katika hali ya kuwa wao wanaamini si tunaweza. Lakini hii mimi sipo katika viongozi, nipo katika jamii. Kwa sababu jamii tusisubiri siku zote kwa kuwa ni lazima viongozi watufikishe mahali pazuri, kwa sababu viongozi wana hisabu zao. Na majority katika nchi zetu viongozi wana hisabu zao. Utapata katika uchaguzi watakuja, watatudanganya, watatupigia kelele na basi insha Allah taala uchaguzi ukimalizika mpaka baada ya miaka 5 wakati wa uchaguzi watarudi tena, au karibu na uchaguzi watarudi tena. Na ni siasa ambazo zishazoeleka. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tushakubali hii siasa ya maji ya mtungini, basi tunakubali kupelekwa na wao vile wanavyotaka wao. Na hii ni lazima hii iondoke katika jamii. Kwa sababu jamii, wewe sijui kama tukifika kule kwenye jamii zetu tunazunguka katika vile vijiwe au katika yale mabaraza kusikia haya yanavyozungumzwa, au hatuzunguki, pengine tunakaa misikitini, inabidi tukae tusikize. Utakuta mara nyingi hatuwezi. Mimi mara kadhaa nishakaa, mimi mwenyewe nishakaa, utamsikia mtu ambaye yeye ni kiongozi, kama sijakosea, kabla ya miaka 4, yeye mwenyewe yuko katika bunge ambalo ni la county ya upande wetu ule, haina haja ya kutaja, akawa anasema tatizo jamii haiji hata kusikiza sisi tunajadili kitu gani pale kwenye bunge. Mimi nikamwambia, kwani wewe umepelekwa na jamii waje wakusikize au ulikuja kutuambia kwa kuwa una ajenda zetu unataka kututekelezea, inabidi uende ukazitekeleze, si lazima nije nikusikize. Kwa nini unataka mimi lazima nije nikusikize kile unachozungumza? Wewe si uko pale, si ni wadhifa, si ulikubali kuyabeba yale majukumu?
Kwa nini huendi kuyatekeleza? Unalalamika, oh, jamii hata kufuatilia haifuatilii, hata haiji kukaa ikasikiliza sisi tunajadili mambo gani. Kwa nini lazima mimi nisikie unajadili mambo gani? Wewe unakaa pale unafanya kazi, unalipwa, na hii jamii pia inakimbilia kule kwenda kufanya kazi, kutafuta riziki. Kwa hiyo wao wana mambo yao wanataka kuyafikia, na ndio tutapata hawana wanacho tufanyia. Kwa hiyo ni lazima jamii zetu zenyewe zijielewe, au haina haja jamii zetu tujielewe sisi wenyewe, kwa sababu sisi ndio jamii, sisi tunaunda jamii. Mimi nikijitoa, yani ina maana mimi siko ndani ya jamii, mimi mwenyewe niko ndani ya jamii. Lazima tuseme sisi tubadilike, tuwe na siasa ya kuwa sisi twaweza, sio siasa la taqata lana al-yawm. Hii siasa, hebu tuangalie siasa kabla ya mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, umma ulikuwa vipi? Nafikiri sote tumesoma Irani ilikuwa vipi. Irani ndio ilikuwa makao makuu ya nchi za kimagharibi na Amerika. Ilikuwa kila kitu ni hapa, na Waarabu wote walikuwa wanaipenda Irani, lakini ilikuwa hawana chochote cha kutoka ndani. Ndio inakuwa wenyewe, baadhi ya wasomi wanasema sisi tumekuwa ni soko, watu wanazalisha vitu vyao, sisi ndio wanunuzi wa vile vitu, lakini sisi hatuwezi kuzalisha. Kila kitu ni lazima tuwategemee wao. Ndio siasa iliyokuwa Irani. Lakini baada ya mapinduzi, hebu tuangalie kwa muda wa miaka 40 Jamhuri ya Kiislamu imefika wapi? Wao wametuzidi nini? Kwa nini sisi katika jamii zetu tusiweze? Haina ulazima kwa kuwa ni lazima ya nchi nzima. Jamii kama jamii, jamii ambayo ni ya mkoa fulani, ya mtaa fulani, iwapo tutaamua kuamka tukafanya mambo yetu kijamii, basi tunaweza kufikia mahali pakubwa, na yoyote atakayekuja pale kutupigia domo kwa kuwa yeye anataka kura zetu, madamu anajua sisi tumeamka, hawezi kuja kutudanganya wala hawezi kutaka kutupigia hisabu ya kutupa pesa, kwa sababu ajua wazi sisi sio wafuasi wa Yazidi na Muawiya wa kununuliwa kwa pesa. Lakini ikiwa tutakubali zile siasa za Muawiya na Yazid, yoyote atatudanganya na atatununua na pesa. Na hatari ya zaidi, hatari ambayo ni kubwa zaidi, adui amelenga mpaka mustakbali wa jamii yetu, anamaliza kizazi chetu. Kwa sababu kizazi chetu sisi tukizaliwa, mambo ya mobile hakuna mpaka tumefika miaka 10, sijui ni 13, hakuna mobile. Hata ukisikia unasikia ni ile mobile kubwa kubwa zile kama mkono. Kwa hiyo sisi hatukuwahi ulimwengu wa mtandao. Lakini hiki kizazi ambacho hivi sasa kizazi chetu ni kizazi ambacho kimezaliwa kwenye mtandao, kwenye teknolojia, na wao adui anavyopanga ameona hapa ndiyo nafasi mzuri zaidi, anapitia hapa hapa. Hebu tujaribu tuangalie katika jamii zetu, utapata watoto wadogo wakiinukia, mara nyingi wamewekewa filamu za kikatuni, nyimbo zile. Utapata watoto wakiinuka wanacheza zile. Mtoto akiinukia, ameinukia katika mazingira yale yale ambayo tumewekewa na yeye. Ni lazima sisi tujipange, kwa sababu ikiwa mababu zetu walijipanga na wakafanya, ambapo sisi mpaka leo twala matunda yao, kwa sababu sisi hatujatengeza matunda ya watoto wetu kula. Kwa maana sisi pia tunakimaliza kizazi chetu kuwasaidia maadui wanavyotumaliza, kama aya za Qur'ani zile yote. Na ndipo kuna maneno mfano ya huyu Muhammad Samaki ambaye yeye ni mtaalamu katika bahthi za Masihi, anasema kitu ambacho tunaweza kuzisaidia jamii zetu ni kuhusu thaura ya al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii thaura ya al-Imam al-Hussein ni thaura ambayo haina mipaka. Ni thaura ambayo yule Mkristo anasoma thaura ya Imam Hussein na anafaidika nayo. Msuni anasoma thaura ya al-Imam al-Hussein alayhi salam anafaidika nayo.
Na mshia anasoma thaura ya Alimamu Al-Hussein alayhi salam, anafaidika nayo. Kwa sababu gani? Ni thaura ambayo fauka zaman wal makan. Hii ni thaura ambayo ile misingi tuliyowekewa na Banu Umayya, hii thaura inavunja misingi ile. Hii thaura inavunja ile misingi tuliyowekewa na Banu Israil. La taqata lana al-yawm, inasema hapana, hizo hisabu, intasara damu ala saif. Ijapokuwa kweli kila mahali pana thaura, pana mapinduzi yake. Sio kila mahala ni mapinduzi ya upanga au ni mapinduzi ya damu juu ya upanga. La, sisi katika jamii zetu tunataka mapinduzi ya kuziamsha jamii, kwa sababu tuna chansi, tuna nafasi chungu mzima, tunaweza kupitia hizo hizo nafasi tukafikia malengo yetu, tukazilea jamii zetu vile vile alivyotaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali na Ahlul Bait alayhi salam. Lakini sisi hizi nafasi twazitupa kwa sababu tumeibakisha hii thaura ya al-Imam al-Hussein alayhi salam katika frame ya majalis peke yake, katika frame kama nilivyosema, zile frame za university peke yake. Ndio nakumbuka kuna mwandishi mmoja asema, nilikuwa nikisoma vitabu za hawa watu wanaoitwa mustashriquna mfano, au hawa watu wanaojiita kwa kuwa wao wanatetea haki za wanawake. Asema nilipokuwa mimi nikisoma baadhi ya vitabu, kuna baadhi ya misamiati migumu, nikawa kila nikisoma, wewe hebu soma hizi zitabu ambazo wanaziita za hermeneutika sijui na nini, utapata baadhi ya misamiati wewe unishangaa ni majiwe yameanguka au ni nini yani. Mara nyingine hata kutamka yani inakushinda. Unafikiria ni lugha ya Kiarabu, ni Kifarsi, ni Kifaransa. Yule bwana asema soma mara kwanza, mara pili, mara tatu. Ni mimi sifahamu au ni huyu mwandishi hakufahamu alichokiandika? Asema niliposoma mara 5, 6, 7 nikajua aha, hii ni siasa wanatumia ili kutaka kukwambia wewe mimi ni msomi, wewe hunielewi. Yaani kwa maana ni kile kioo wanakiita, sijui ushaangalia, kuna kioo huwa kinakaa hivi kama baadhi ya vioo kwenye magari, au kuna kioo kinakuwa na crack, kinakuwa na ufa. Ukijiangalia mara nyingine unakuta kichwa chako kimekaa sampuli sampuli, au mara nyingine kikubwa, unashangaa kichwa changu kimekaa vibaya au ni vipi? Unaangalia mara pili, kumbe ni kile kioo kimekudanganya. Hizi ndio siasa za adui. Adui anatumia siasa hizi. Ametuwekea kile kioo, ametutengezea hii misamiati, na sisi tumeamini kweli hatufahamu, kweli hatuelewi, kweli kichwa changu ni kikubwa, au kweli kichwa changu ni lazima niwe ni muthaqaf bila thaqafa, au takhasus fi itari aljamii. Huu ni ugonjwa ambao sisi tunaweza kuumaliza kupitia hii thaura ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, kwa sababu al-Imam al-Hussein tunaposema kwa kuwa mapinduzi yake yamefanikiwa, yamefanikiwa vipi? Si kwa hisabu za Banu Israili, kwa sababu alikwenda akauliwa shahidi, lakini ni kwa hisabu kwa kuwa hii mitazamo na hii misingi na hizi fikra hazifai kubaki kwenye jamii zetu, ni lazima tuhakikishe tumezimaliza. Ndipo pale baadhi ya maulamaa wanaposema kwa kuwa kila siku ni Ashura na kila ardhi ni Karbala, kwa maana kila sehemu tulipo ni mapambano. Maadui wanatofautiana, ni lazima tuwe na zile mbinu tu za kupambana na adui. Tutapambana naye vipi ili tuweze kuhakikisha sisi tumefikia yale malengo yetu? Kwa hiyo tujitahidini kupitia hii thaura ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, tuziinue jamii zetu, tuhakikishe tumekiekea kizazi chetu mazingira mazuri kama tulivyowekewa na mababu zetu. Tusiwe na utamu ule wa kula kile kile tunachokula kutoka kwa mababu. Nafikiri wale wanaoishi pwani wanafahamu vizuri, maembe, mabibo, madafu, nazi zote tunazotumia si minazi tuliyopanda sisi, si maembe, si miembe tulioipanda sisi, ni waliopanda Mababu zetu. Sasa sijui sisi tumepanda ya kukiachia kizazi chetu kilichokuja, kwa maana si maembe ya maembe ya kula utamu kumalizika, ni maembe ya kula matunda yale ambayo ndio sisi tutaharakisha kwa kudhihiri al-Imamu al-Hujja salamullahi alayhi. Tuko katika masiku ambayo ni matukufu, masiku ambayo twaadhimisha nasaba ambao ni mtukufu, nasaba ambao hauwezi kusahaulika katika wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam, mnasaba ambao kila unapokumbuka badali ya mtu kulia machozi analia damu. Pale al-Imamu al-Hussein salamullahi alayhi anapomkhutubu Mola wake subhanahu wa ta'ala kumwambia kwa kuwa hajartu al-khalqa turran fi hawaka wa aitamtu al-iyala likay araka walau qatta'tani fi al-hubbi irban lama mala al-fuadu ila siwaka, kwa kuwa mimi nimeacha kila kitu, kila kitu, familia, watoto, mke, mimi nimeacha kwa ajili yako ya Rabbi. Haya mapambano nimetoka ni kwa ajili ya kupambana na huyo adui kwa ajili yako, taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya najitolea kwa ajili ya kuitetea dini yako. Na katika mapambano kama haya, hata nikiwa nitakatwa vipande vipande, basi sitoteteleka. Ni lazima tuwe na siasa hii, siasa ambayo ukinipa pesa, ukinitisha sitotishika, ukininunua kwa pesa sitonunulika, kwa sababu thamani yangu si thamani ya kununuliwa kwa pesa. Thamani yangu ni kwa kuwa hajartul khalqa turran likay araka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.